Moja ya changamoto ambayo tuliibua pale ni urasimu uliopo kwa maafisa maendeleo wetu wa kata waliopo kule kuhusu mikopo ya vijana. Hawa maafisa maendeleo waliopo maendeleo ya jamii sio msaada kwa vijana. Na sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita tunawataka maafisa maendeleo wote walioko kule kwenye kata wakawe misaada kwa vijana kuhusu mikopo, kwani hii mikopo imetolewa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa manufaa ya vijana na sio kwa manufaa ya watu wachache. Tupige makofi vijana. Kwa hiyo hayo tuliweza kumwambia mkufunzi wa mkoa aliyekuja, kwa sababu alikuwa ni afisa maendeleo ya jamii wa mkoa, tuliweza kumwambia kwa sababu malalamiko mengi yalitoka kwa vijana, aweze kuwasaidia vijana kwenye uandishi wa maandiko, uandaaji wa katiba, uandaaji wa vikundi. Lakini pia tukasema unakuta kijana anaomba mkopo wa milioni 10 kwa sababu malengo ameshapanga kwanza milioni 10 ataenda kumsaidia kujikwamua, lakini mkopo unaweza kukuta akapewa mikopo wa milioni 2. Tukakubaliana waangalie vikundi vya kipaumbele wawape, na wengine watasubiria kwa wakati mwingine, ili ilete tija kwa vijana wetu wa mkoa wa Geita. Mimi nina imani na mkuu wetu wa mkoa, nina imani na wakuu wa wilaya waliopo wote, nina imani na wakurugenzi. Kwa hiyo hawa wachache ambao wako chini wasiondoe uzuri wa viongozi wetu wakuu wa ngazi ya mkoa wa serikali waliopo. Sisi hatuna shaka kama vijana wa mkoa wa Geita na uwezo wa Martin Ruben Shigela. Hatuna shaka na katibu tawala wetu wa mkoa Lasi wetu Gombati. Hatuna shaka na wakurugenzi, hatuna shaka na wakuu wa wilaya. Hivyo hao watendaji wa maafisa maendeleo wa kata naomba wasiwakwamishe, na tunahitaji pia matangazo ya mikopo yanapokuwa yanatoka yatoke kwa wakati maeneo yote, vijana wote wapate fursa bila kuwabagua kwa itikadi zao za kidini, kwa itikadi zao za vyama, wala kwa maeneo wanayotoka. CCM oye!
Hata atokee binadamu wa aina gani kuweka kikwazo kwa safari iliyopangiwa na Mungu, atakuwa anakulipua ngwara tu, lakini goli lazima lifungwe. Kwa wenye matamanio yenu, musikate tamaa, musichoke, nyie songeni mbele. Kama sio leo, kesho utafika, ili maadamu Mwenyezi Mungu amekupangia nafasi hii utaipata. Kwenda kutoka nyumbani ukasome elimu ya utu uzima katika siku zako 5, acha zile weekend, siku zako 5, tenga saa hii ya kuwa darasani, utakuja kunikumbuka. Mimi elimu ya juu nimepata nikiwa mtu mzima. Nilikuwa natoka darasani saa 9, saa 10 mpaka saa 12 niko darasani. Nikitoka hapo kwenye kamfuko kako, mjitolee kukisemea chama. Kwenye vijiwe nyinyi mnaweza kufanya debate ya makundi mawili tu. Bahati nzuri vijana wengi wamefundishwa. Kundi moja na mmevaa kiraia tu, kundi moja na anazua ajenda ya kubishana ninyi kwa nini? Lakini dakika ya mwisho mwenye hoja ya kutetea CCM lazima ibuke nini? Chini. Mnatawala vijiwe vyote. Msiogope watu kwa namna yote ile.
Kuna maandalizi ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2025. Hapo tunajipanga vizuri vijana, tuko vizuri, na vijana kwa umoja wao wanasema wako tayari kukipigania Chama cha Mapinduzi, lakini kwa msisitizo ulio mkubwa wanasema Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, tunaomba kwa nafasi ya ubunge na udiwani mtuunge mkono sisi vijana, tutagombea wengi, na tunaomba kwa upekee, wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa na unaongoza kikao cha kamati ya siasa, mtupe nafasi sisi vijana. Ilikuwa ni rai ya kuomba kwamba tupe nafasi kwa namna inavyowezekana tutakavyokuwa tumejitokeza.